Nimekuwa nafuga nzichuma tokea mwaka 2018. Karibuni katika shamba la wadudu wa nzichuma. Mimi ndio mama wadudu Angela Mauto. Kama hapa hivi wanatembea hivyo hivyo sababu tumekuja kuwaletea. Nilikuwa napenda kupanda mboga mboga hapo nyumbani nilipokuwa nakaa. Nikawa nataka kutafuta mbolea ambayo ni organic, ambayo ni ya asili, ili nipate mboga mboga ambazo ni nzuri. Kwa hiyo nikawa ninapita kwenye mitandao ili kuanza kujua ninaweza nikapataje kufanya compost kwa njia rahisi zaidi. Nikaona kuna njia mbalimbali nyingi nilizozisoma, lakini nikawa nimeipenda ya kutumia hawa wadudu. Hawa wadudu nikawa nawatumia kwa mabaki ya pale nyumbani ya chakula na vile vile na mabaki ya majirani zangu wakawa wananiletea. Nikawa naweka pale, ninawavutia hawa wadudu, nikasoma jinsi ya kuwavutia hawa wadudu, nikatengeneza fermentation ya kuwavutia hawa wadudu na wale wadudu wakaanza kuja kutaga mayai. Kwa kweli nakumbuka siku ya kwanza nilivyomuona nzichuma, nilifurahi sana. Nilimwangalia, nikamfananisha na yule ambaye nilikuwa namsoma kwenye mitandao, nikakuta ni yeye. Ana miguu myeupe na yeye ana mabawa meusi ambayo yana silki silki hivi. Nilimfurahia sana. Hawa nzichuma ukiwatumia kuwalisha mifugo yako, kama ni kuku anakuwa ni mkubwa. Kuku anakuwa paja paja, umeona? Kwa hiyo yule mfugaji hata kama anatoa ile 4,000, yani inamlipa hata mara ngapi sijui zaidi. Na mayai kuku wanakuwa wanataga sana. Kama kuku walikuwa wanataga kidogo, labda unakuta mtu mwingine ana kuku 200, alafu anaenda anaokota mayai 50 tu kwa siku, hiyo sio sawa. Na wanakuwa na uzito, wanakuwa na kinga ya magonjwa. Kwa hiyo kama zile gharama alikuwa aende kuwazika kuku wake kwa ajili ya magonjwa, zinakuwa imeepuka. Mtandao kwa kweli haswa wa TikTok umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Imenisapoti, siwajui hao watu wanaoendesha TikTok, lakini kwa kweli nimepata kibali kikubwa sana kwa sababu hawa wadudu ni wanaleta mafanikio makubwa katika jamii. Kwa hiyo wale watu wa TikTok wanawafahamu hawa wadudu kwamba ni wazuri na ni kitu ambacho ni positive katika jamii. Kwa hiyo wanakipromote wao wenyewe, wamenichagua wenyewe, sio mimi nimewachagua wao. Yule mdudu ni kumuelewa tu, ndio maana watu wanamuona kama ni mchafu. Lakini yule mdudu yeye sio mchafu, bali anabadilisha uchafu kuwa thamani. Ile takataka yeye anaibadilisha inakuwa protini. Ile takataka yeye anaibadilisha kuwa pesa, kwa sababu wale wadudu unawauza unapata pesa. Ile takataka anaibadilisha kuwa mafuta na chakula cha mifugo. Kwa hiyo wanaondoa ile takataka na baadaye unajikuta unabakia na nini? Na sosi nzuri tu ya protini. Ninafuga nzichuma, isipokuwa nimekuwa nikifuga mende. Yes, nimefuga konokono kidogo. Lakini baada ya kukaa na waangalia na wasoma wale, nikaona kwamba yani nzichuma wamewazidi vitu vingi sana.